Wakati serikali ikiweka kipaumbele kwenye michezo mbalimbali nchini, wadau wa mchezo wa mbio za pikipiki wameelekeza kilio chao kwa serikali juu ya ukosefu wa maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya mchezo huo, hivyo kujikuta wakicheza kwenye maeneo hatarishi. Hata hivyo, inawawia vigumu kukuza vipaji vya vijana ambao wanawiwa kucheza mchezo huo.
Wito wangu kwa serikali inatakiwa kwa sababu watuangalie na sisi kama wanavyoangalia vitu vingine, kwa sababu kama ndo kuna kiwanja cha kuchezea mpira wa miguu, kuna viwanja vya basketball, vyote ni vya serikali, ila wanachezea wananchi. Sasa na sisi tunahitaji tuwe, serikali itie mkono wake, watutengenezee uwanja uwe wa serikali, lakini tuwe tunauchezea, kwa sababu kama ukienda Kenya wana uwanja wa serikali na kuna watoto wa viongozi nao wanacheza kwa sababu ule uwanja wa serikali, kwa sababu inakuwa kuna uangalizi, kuna ulinzi, kuna vitu vingi. Kuna watu yani serikalini, kuna mtoto wa mjukuu wa rais pia naye anacheza Kenya. Sasa sisi huku tunashindwa, kuna watu wengi wanataka kuja kucheza lakini hawajui wanaanzia wapi, kwa sababu uwanja wenyewe ukienda dakika 2 mara tunataka kupokonywa, mara huku, yani mambo mengi yanatokea. Ila tukipata kiwanja chetu, kwa sababu hata kuna wazungu pia nao wanataka kuja kucheza, lakini unavyoona ile mara leo tumeambiwa tusicheze, kesho chezeni. Sasa mambo yanakuwa mengi, ila tukipata uwanja wetu sisi wenyewe, ina maana tunaweza kufanya kitu chochote. Hata tunaweza kupata watalii wengi wanataka kuja kucheza kwetu, kwa sababu hata tunapoenda Uganda, Kenya, wapi, wao wanatuambia, kwa sababu performance tunaocheza tunakaribiana na wao, wanataka kuja kuona sisi tunafanya mazoezi wapi. Tunashindwa kuwaalika kwa sababu hakuna cha kuweza kufanya huku wakija. Sasa tunakuwa tunaona aibu sisi wenyewe, ila tukiwa na kiwanja tuna uwezo mkubwa wa kuwaleta yani watalii wengi kuja kufanya hichi tunachokifanya sisi huku. Kama tukienda Kenya tunabeba bendera yetu, ina maana sisi bendera yetu kule inapepea. Kama tumeenda Uganda bendera yetu inapepea. Yaani kila tunapoenda, wameenda Saudi bendera inapepea, wameenda Morocco bendera inapepea. Sasa ina maana kote huko sisi tushatengeneza utambulisho kama na sisi tunafanya hichi kitu Tanzania. Sasa huko wanatuona, huku sisi wenyewe hatujioni. Ina maana serikali wangetusimamia, yani wangetupa kiwanja tu, tuache mambo mengine kwa sababu pikipiki ni bei mbaya nini, lakini tungepata kiwanja hicho akatuambia bwana, hichi hapa ni cha kwenu, fanyeni nyinyi wenyewe mnachokitaka. Yani hiyo ndio itakuwa utambulisho mkubwa na itakuwa tegemezi la watu wote. Itakuwa tegemezi la watu wote kwa sababu kiwanja na watoto wetu wenyewe wana uwezo wa kuja kucheza mchezo, kwa sababu sisi tunaendeleza, kwa sababu sisi wengine tu tayari tunaelekea kwenye ila watoto chipkizi, kwa sababu inaangaliwa sana chipkizi sasa hivi inaokuja. Chipkizi ndio inatakiwa ije ikute bwana, wazee wetu wametuandalia kitu fulani, sisi tuendeleze. Inakuwa ni rahisi kwa wao kuliko sisi tunavyohaswa, maana tunaambiwa uwanja huu hapa, tokeni, fanyeni hivi. Na ingekuwa labda tupende mchezo ingekuwa tushaacha sasa hivi, ila hatuna cha kufanya kwa sababu tumeupenda na ndio tegemezi letu, ndio maana tunaendelea mpaka leo.
Kwa majina naitwa Ahmed Abdalla, ni rais wa chama cha mbio za pikipiki Tanzania ambacho kwa kifupi ni kinaitwa TMSA, kwa urefu ni Tanzania Motorbike Sports Association. Kipo maeneo ya ofisi yetu ipo maeneo ya Mwananyamala kwa Mama Zakaria, ndio shughuli zetu tunazozifanya hapo. Michezo yetu huwa mara nyingi mazoezi tunafanyia Kawe Tanganyika Packers, japokuwa si rasmi, ila tuna force hivyo hivyo kufanya mazoezi. Na shughuli zetu za kimichezo zaidi tunafanyia Misugusugu Kibaha pamoja na Dodoma Makulu, tulipewa na General pale uwanja hivyo. Sisi tumejaribu kupambana na Baraza la Michezo BMT kuwaomba nafasi mbalimbali sehemu mbalimbali za kufanyia michezo yetu, lakini mpaka dakika hii hatujapata feedback nzuri, na walijaribu kutupa eneo ambalo wao walikuwa wanahitaji wao kufanya kutengeneza arena ya michezo, ambapo pia mmoja wetu sisi pia katika hiyo arena tungependezewa na sisi kuwepo na sisi nafasi yetu ya kufanya michezo hiyo na kukuza hivyo vipaji. Tatizo kubwa la viwanja ni vile kwamba chama hakina funds bado cha kuweza kununua pia viwanja vyake vyenyewe, ila tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu Tulichofanikiwa mpaka sasa hivi ni wapo wenye uwezo, sponsors ambao wenye uwezo wa kutengeneza viwanja wapo tayari. Lakini hofu yao kubwa ni kwamba hata kama tutakapokuwa tumewaeleza kwamba kuna kiwanja sehemu fulani cha kwenda kutengeneza, wao wanataka kiwe ni endelevu, kwa sababu pia wao wana watoto wao ambao wanahitaji kufanya nini, kucheza hiyo michezo. Lakini ugumu wao ni kwamba hawawezi kuvijenga mpaka kupata idhini kutoka serikali. Maana viwanja serikali wanavyo, lakini bado hawajatupatia. Sisi kilio hicho tunacho kwa kweli, ni kweli anachosema kocha, anashindwa kuibua vipaji kutokana na kiwanja. Lakini tutakapojaliwa kupata kiwanja, watu watengenezaji wapo na serikali inaweza kupata faida kupitia kwetu sisi kama wanavyopata faida kwenye mipira, kwenye basketball maybe, kwenye michezo mingine tofauti tofauti. Nasi pia ni chanzo cha kuingiza kipato na kuibua vipaji, na vile vipaji viende mbele zaidi na kuendeleza wao, I mean, ma riders pia kujiendeleza zaidi na kujipatia sponsors na kujipatia vipato, kuondoa wavuta bangi mitaani humo, kuondoa walevi, unaona, wizi, kupunguza wizi. Maana maraida wingi ukiongelea boda boda ni riders pia. By the way, sio kama hawatamani kufanya hii michezo. Laiti kama ungekuwa na uwanja huo tumepewa, au boda boda ungekuja kucheza pia, sababu kuna vichepa pia vya kutengeneza, vipikipiki vya boda boda za kukata, tunawaelekezaga wanacheza. Hata nchi za wenzetu zipo. Unaona? Hivyo vichepa vidogo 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 vya kukata, pikipiki ndogo ndogo za kukata. Kwa hiyo almuhimu tunao sponsors za kutengeneza, lakini changamoto bado hatujafanikiwa mpaka leo kiwanja. Vinne, maana tulianza na vilabu viwili tu, unaona. Na tunashukuru pia serikali, baraza la mchezo na msajili kutupa association ambayo ni taasisi yetu sisi wenyewe tujiongoze kutokana na dhulma ambazo tulikuwa tukipitia huko nyuma. Wao wametusaidia ili kujiondoa katika ile dhulma ambayo tulikuwa tukifanyiwa yana na vitu vingine. Mikakati mingine ni kupambania hivyo viwanja, kupata sponsors tayari tushapata kujenga viwanja. Tuwe na ofisi nzuri, tuendeleze kukuza vipaji, unaona. Tuondoe magenge mitaani, unaona. Tuwape elimu ma rider ambao ni bodaboda, hawajapata elimu nzuri ya barabara. Mtu amejifunza leo, kesho ametestiwa kidogo, amepewa leseni, anaendesha pikipiki, hawajui sheria za barabarani, safety. Unaona. Kwa tuna mikakati mingi, tunapozidi kuendelea mbele kwa mbele tutatungia mingi zaidi.